Yes of course, mshambuliaji Karamoko Sankara anayechezea ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast tayari amemalizana na Young Africa katika maslahi binafsi na hivi sasa imebaki kukamilisha taratibu na klabu yake pekee inayomiliki. Karibu sana mtazamaji wa Richsports popote ulipo duniani. Richsports tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Mambo vipi mdau wa soka? I hope uko poa, matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza moja na mbili kwa kile ambacho kimetrend, tutakusogezea kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, tukikumbusha kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Richsports tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo popote ulipo duniani. Sasa kama hupo Tanzania, niambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na comment. Pia usisahau kubonyeza alama kengele mara tutakapopandisha habari zetu mtandaoni zitakuwa zikikufikia. Young Africa imepanga kukiboresha kikosi chake kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyo aliyekuwa akicheza pamoja na Mbukinabe Stephane Aziz Ki katika msimu 2021 2022 wakicheza pacha moja. Katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas cha msimu huo, Aziz Ki alikuwa akicheza namba 10 na Sankara namba 9, ambayo msimu huu huenda pacha hiyo ikaonekana Young Africa katika msimu ujao. Inadaiwa Young Africa inataka Sankara aongeze nguvu eneo la ushambuliaji hususan striker wakati baada ya uwepo wa taarifa kuwa Fiston Mayele anauzwa, hivyo hata jezi anaweza kupewa namba 9 kwani ameivaa akiwa ASEC Mimosas. Sankara anasifika kuwa umakini wake hasa anapokaribia lango la wapinzani, anamudu kukaa na mpira sambamba na kupiga mashuti makali akiwa ndani na hata nje ya 18. Taarifa kutoka Young Africa zinaeleza kuwa mshambuliaji huyo tayari amewapa Young Africa ofa ya dau na mshahara anaoutaka kulipwa kama usajili wake utakamilika. Mtoa taarifa huyo alisema baada ya kiungo kumalizana na Young Africa katika maslahi binafsi, kilichobaki kwa bodi ya ASEC Mimosas kutaja dau la kuvunja mkataba wa striker huyo ambaye ana nafasi kubwa ya kutua Jangwani. Na nukuu kilichozungumziwa, kilichobaki kwa hivi sasa Young Africa ni kumalizana na uongozi wa ASEC Mimosas na kuanza leo Jumatatu kila kitu kitakamilika. Mchezaji mwenyewe ameshamalizana na Young Africa katika maslahi binafsi ikiwemo mshahara na dau lake la usajili baada ya kuwapa ofa yake uongozi wa Young Africa. Ofa hiyo uongozi wamekubaliana nayo kuitoa. Kilichobaki ni uongozi wa Young Africa na ASEC Mimosas kumalizana pekee, amesema mtu wa taarifa huyo. Rais wa Young Africa Engineer Hersi Said hivi karibuni akizungumza hilo la usajili na kusema kuwa tutakachokifanya katika usajili wa msimu ujao ni kusajili wachezaji wachache kutokana na upungufu uliokuwepo na tutamsajili mchezaji yeyote atakaye mhitaji. Sasa zimekuwa sintofahamu kumsikilizia mrisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Wengi wamekuwa wakisikilizia story nyingi kuhusu lazima ni yupi ambaye atamiliki atashiriki kipasavyo kuhakikisha kwamba ile nafasi ambayo iko wazi kwa Fiston Mayele itakuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu ni very blessed kabisa, na kile ambacho kimefanyika kimekuwa ni very powerful kwa kuangalia ni yupi ambaye atakuwa ni sahihi zaidi kukalia kile kiti cha Fiston Kalala Mayele. Jina ambalo limetajwa ni Sankara Karamoko kutokea kule ASEC Mimosas wa Ivory Coast, lakini pia mbali na hapo Sudi Abdalla ama Mike Sudi Abdalla kutajwa kuelekea katika club ya mabingwa wa kihistoria. Ni wote ambao wanatafutwa hawa kuhakikisha kwamba ile nafasi ya Fiston kuwekwa sawa, lakini pia ni kushirikiana moja kwa moja na Kennedy Musonda kutafuta magoli ambayo yatakuwa ni very blessed kabisa katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria, kwa sababu imebaki tu kusikilizia ni nani ambaye atakuwa ni sahihi zaidi kupitia katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria, na wamekuwa wakisaka striker yupi, huku fit ya Simba Sports Club imekuwa sawa kabisa, ambapo inakuwa mastrika kadha wa kadha kule na kutake over like never before. Lakini pia upande wa Young Africa ni yupi ambaye atakuwa sambamba kabisa kushirikiana moja kwa moja na Kennedy Musonda, yani washambuliaji hatari kweli kweli katika upande wa lango, yani ni mastriker ambao watakuwa ni very fine kabisa kuhakikisha kwamba kile ambacho kimetrendi na kime take over kitakuwa like never before katika mitandao ya kijamii. Karamoko Sankara ni jina pekee kabisa ambalo linatajwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ku take over mistari yote ambayo itakuwa ni verify katika kuhakikisha kwamba kile ambacho itakuwa ni active sana kuhakikisha kwamba lazima wataamini kile ambacho kimeaminiwa katika mwaka huu 2023 2024. Sasa rasmi taarifa kufikie popote ulipo duniani, Karamoko Sankara atajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria kwenda kukava space ya aliyekuwa striker wa pale, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele. Hizi ni habari ambazo zimekuwa zikitrendi na like never before, zimekuwa zikizungumziwa kwa mfumo ambao ni chanya zaidi, pengine huenda akalisi nafasi ambazo zimekuwa zikitake over kweli kweli. Sasa tuzungumze mengi kuhusu lazima la kile ambacho kimetrend na kimetake over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa utakuwa ni umetisha zaidi kupitia Richsports, tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100% kwa sababu Richsports ni sehemu pekee ya kuzungumza habari ambazo zenye ukweli na uhalisia takriban 100%, sababu sajili ambazo zimefanyika na Young Africa zimekuwa zikitake over na ubora ambao wanao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya kuanzia mwanzo mwenga kimekuwa ni very blessed kabisa. Maono ambao wameamini ni kuvuka mpaka bora na kuchukua kile ambacho wamekiamini, kuvuka vilabu vyote na bora zaidi katika kuhakikisha kwamba kile ambacho wamekiamini kimekuwa ni very trusting kabisa katika mwaka huu 2023 2024. Ndivyo ambavyo Karamoko Sankara atajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria kuhakikisha kwamba kile ambacho wamekiamini ni kuweka full package stalls na kuwa ni verified kabisa na mambo yanakuwa ni fresh kabisa katika mwaka huu 2023 2024. Ni nani ambaye atakuwa ni mrithi sahihi wa Sankara Karamoko? Na Sankara Karamoko ndivyo ambavyo atalisi nafasi ya Fiston Kalala Mayele katika nafasi ambazo wameziamini katika mwaka huu 2023 2024. Kipindi cha usajili kimekuwa na story nyingi kweli kweli ambazo zimekuwa ni verify kweli kweli. Je, Sankara Karamoko ataweza kubeba mikoba ya Fiston Mayele kama ndivyo ambavyo ilivyotabiriwa, na imekuwa ni fursa kubwa kabisa kwa Young Africa kumchukua mtu kama Sankara Karamoko? Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa ubora wao wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya mwanzo mwenga kimekuwa ni verify na kimekuwa ni very blessed kabisa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.